Bana, mambo vipi mdau wangu wa WATV? Siku ya leo bwana, kwenye exclusive interview nimekuletea mdada fulani hivi shabiki sugu sana wa Simba. Mimi ni wako Woza behind camera, nipo na Jeki nipoteza ahadi. So dada, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
So kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Salima.
Salima kama Salima.
Ndio.
Yes, mwaka gani mwanangu ndio ilikuwa the first time wewe kupenda timu ya Simba?
Mwaka 2021.
2021.
Ndio.
Da, ulipenda sana. Kitu gani kilikuvutia hadi ukapenda timu ya Simba?
Nimeipenda tu.
Umeipenda?
Eh.
Au umependa jezi ukakuja kuona ni Msimbazi?
Hapana.
Hapana.
Ndio.
Da, vizuri sana mwanangu, kama nilivyokujuza, afu leo ni tarehe 8, sikukuu ya wanawake duniani, au sio? Afu na nikaona sio vizuri sana nikuletee nani mwanamke. Kwa sababu gani? Leo ni siku yao, so let me say thanks to God. Itakuwa vizuri sana kama mtasubscribe, like na comment. Sasa ni hivi dadangu, leo ndo dabi, au sio?
Ndio.
So tegemezi yako ni nini kwenye mechi ya leo Simba na Yanga? Unategemeo gani?
Nategemea tafunga.
Tafunga. Kiaje?
Kiaje?
Una imani sana au sio?
Na imani.
Una imani.
Ndio.
So pale Yanga nani Simba kuna wachezaji wengi sana au sio? Kama nani ambao unafahamu sana kivyo na unampenda sana?
Kuna Kibu Dennis.
Unampenda sana Kibu Dennis.
Ndio.
Kibu, Unampenda Hamza eh?
Kuna Hamza na Kamara.
Kamara ndio unapenda sana au sio?
Ndio.
Da, vizuri sana, mimi nimekukubali sana au sio?
Ndio.
Hivi changamoto ambazo unazipataga ukienda mpirani labda yani kuangalia kuwatch match, familia vipi, hawajawahi kusema au kukuwekea kelele something like that eh?
Inasemaga kweli.
Lakini wewe unapenda tu.
Lakini mimi napenda.
Unapenda sana.
Ndio.
So ni unaendaga tu kuwatch Simba au klabu zingine unaenda kuwatch?
Oh.
Kuangalia yani?
Mimi naenda kuangalia tu Simba.
Simba tu.
Ndio.
Simba Sport Club. So vizuri sana mda wangu wa WATV, nimekuambia kwamba leo ni siku nzuri sana. Is amazing. So tupo na dada anaitwa Salima au sio ndugu yangu? So leo bwana, kuna tetesi ambao tumesikia au tumeona mtandaoni kwamba Simba imejiuzuru, haitochomoka kwenye mechi hiyo. Kwako unasemaje? Hiyo tetesi unasikiaje kwanza wewe?
Wewe nimesikia, ila sema tu serikali inapendelea sana Yanga.
Serikali inapendelea sana Yanga, ndio unavyoona wewe?
Ndio.
Kwa sababu walikuwa uwanjani na pale uwanjani Mkapa huwezi ukapiga zoezi bila kutoa hela. So je, unaamini walitoa au kutoa?
Ndio nasikia lakini sijaamini.
Haujaamini?
Ndio.
So una imani kwamba wataingia au sio?
Wataingia.
Wataingia vizuri sana.
Sana.
Sasa bwana, mbona siku hizi Simba misimu ambayo inapita hapo wanapigwa sana. Wewe unaona tatizo ni nini? Hawajajipanga vizuri au?
Yaani, Mwenyewe sielewi.
Yes. Hauelewi.
Ndio.
Vizuri sana lakini si unaiombeaga Mungu sana au sio?
Naiombeaga tu sana.
Vizuri sana. Ila unajua nini bwana, nimeshukuru sana kwa kupoteza muda wako. Kwanza uko kwenye uniform, afu umeongea vizuri sana au sio? Eh?
Ndio.
Lakini mimi na kizawadi fulani ambayo nitakupatia. So ilibidi nikuletee jezi lakini da haikuwezekana. Unaona eh? So mimi nakuletea Msimbazi bwana. Msimbazi 10,000 ya kwako wewe.
Sana.
Utanunua jezi?
Tanunua jezi.
Da. Bwana WATV tumemzawadia dada yetu Salima jezi. Yaani zawadi yake kwenye hela bwana. 10,000 Msimbazi huo hapo. Unasema nini kwa mashabiki wa WATV?
Nimesema asante sana.
So waoneshe kwanza. So leo ni matumaini kabisa mnapiga.
Ndio tunapiga.
Utakuwepo?
Nitakuwepo, siwezi kosa.
Da, vizuri sana. E bwana mtazamaji wa WATV, mimi naitwa Wozaman Kwedo. Behind camera kama nilivyokujuza ni Deki nipoteza hadi au Herode. So usisahau kusubscribe, like and comment. Ciao.